Kwenye kijiji ni mimi mwenye nimesoma. Kwenye familia ni mimi ndiye niliyesoma. Na sikusoma tu, nikafaulu, nikawa na kazi yangu nzuri. Sasa nashindwa nikijiuliza, ni lazima nibebe kijiji mzima mgongoni? Ni lazima? Si nitakufa kabla hata ni retire?
Hiyo ni mojawapo ya madhaifu ya culture zetu. Wanasikia ni kama ni deni. Wewe umeng'ang'ana ukaenda mpaka university, yes, inawezekana one or two kuna kaharambee kalifanyika, hatukatai, but we must agree that it is me first.
Walifanya harambee labda.
Zaidi unapata umeenda umeshaoa na familia yako,
Majukumu yako.
Majukumu yako yapo. Alafu wewe ni mtoto wa katikati, kuna wakubwa zako, kuna wadogo zako na kuna cousins zako na watoto wao. Ni nani alisema kwamba huo mzigo ni jukumu lako kulibeba?
Nashangaa, nashindwa nikijiuliza. Wao wanapiga simu kidogo, ango, naweza kuja hii holiday December nikakaa kwako?
Eh, unajua sasa kukataza mtoto pia ni ngumu.
Unajua ni ngumu, ni ngumu.
Na unajua ameambiwa aseme.
Ameambiwa. Sasa jua mara ya kwanza wewe hujui, unasema sawa, kuja.
Eh, kuja ukae na kina Brayo.
Mtoto anaishi. Eh, kaa nao at least mcheze, mjuane.
Mjuane.
Hujui, lakini baadaye unakuja kujua kumbe huwa anatumwa.
Sasa inatakana arudi nyumbani, shule zinafunguliwa.
E, shule zikifunguliwa washajua utamnunulia vitabu. Ukinunulia wale vitabu ya kurudi shule pia huyu lazima Kufaulu ni gharama. Kufaulu ni gharama katika jamii, ni mzigo mkubwa.
Mpaka bibi yako anashindwa, eh, hii pesa tulikuwa tuanzishe mradi. Sasa tena bibi yake amezaa, inabidi utume yote. Bibi ya ndugu yako amezaa,
Hata hajai register SHA.
Hajawahi register SHA na haoni kama ni shida, and you must have money.
Unajua wengine hawana aibu. Atajua ndugu yangu anafanya kazi Nairobi, anafanya kazi kwa kampuni.
Mpelekeni tu kwa hiyo hospitali kubwa, hakuna shida.
Mpaka wengine wanavimba kichwa, wale mandugu zako wadogo katika kijiji wanavimba kichwa, washajua kuna ndugu yao atawasaidia.
Hey. Wanakuanza tu kuwa wazembe tu.
Kama ni wazembe, kama kuiba, kama kusumbua, kupigana.
Na kesi za polisi, unasikia nani alishikwa, Wanakuambia tafadhali.
Kesi ndio nani alishika?
Unajua wewe sasa unataka uende kisheria. Ati kwani alifanya nini? Tufuate. Ah, please. Hata baba wamesema tu hapana, tuchange tu pesa atoke. Unataka kuacha ndugu yako
Ama kama una pesa, hii ng'ombe yako hii si tuuze, Atoke.
nye ulileta hapa hii tuuze, kijana atoke.
Bure wako wanakata shamba. Sasa we kwa sababu we ndio pekee ulifaulu, unatoa pesa yako kidogo unapeana. Kwa hakika utaiendelea maishani?
Hakuna. Na makosa yako ni gani kwamba Mungu alikubariki kwanza? Na is it that you must help them by force?
Kusaidia si kulazimishwa.
Mpaka kuna wakati, hebu imagine sasa unapiga simu unawaambia bwana, kwa leo William, leo sina.
Amin. Anakimbiza gari kubwa.
Tangu aoe.
Tangu aoe huyo mtoto hiyo kutoka hiyo huko chini.
Hiyo familia tunaijua. Siku hizi simu zangu hana.
Ashikangi.
Hana, na nimeona status yake amepost. Ametoka Uganda conference. Sasa akienda shida iko wapi? Hiyo pesa ilikuwa imetengewa wewe.
Hata juzi nilisikia ati alikuja tu na gari. Walikuwa sijui na mkutano wapi akatu karibu tu na nyumbani.
Na anageuza gari anaenda.
Na hakufika. Ageuza gari anaenda.
By the way, mzee mwenzangu, that is why watu wanajificha,
Watu wanatoroka jamii yao,
wanatoroka familia.
Si kwa ubaya.
It's too much.
Mpaka unampigia simu unamwambia, nimekuja attachment hapa Nairobi, nilikuwa nataka kuja nikusalimie. Anashindwa, ai. Hey.
Anasema hayuko, ameenda conference Tanzania.
Sio makosa yake.
Tusiwalaumu.
Hapana. Hapana. God has blessed him. God has blessed her. Hata kwa mabinti hiyo kitu iko, sio tu kwa wanaume. Mungu amemsaidia, ameolewa, lakini Mungu amemwezesha. It doesn't mean sasa yeye ndio mwanze kumvuruga. Mnambebesha mizigo. Haya, WhatsApp group za michango.
Unaona? Unaona sasa hiyo ndio shida nyingine.
Matanga imepatikana ama harusi ya kijijini. Wamem-add.
Tu added.
I like that. Hawajamshauri. Anashtukia
Wamekuadd. Na unajua sasa wengine wetu tuko tu wazi, hatujaweka restriction.
Yes.
Mtu atakuadd tu.
Kwa sababu unaamini lazima mtu mwenye ana nidhamu atakupigia kwanza.
Lakini sasa unajua pia kutoka mtu na heshima zako.
Huwezi left.
Huwezi left. Unajua sasa bidi uvumilie hiyo pressure.
Haya, michango inaanza. Sasa wewe unaona, kwa sababu pia kuna namna fulani kifamilia unaangaliwa sana. You have to begin by as an example. Unatuma 500.
500.
Kiukweli economy ilivyo sasa hivi kuna mambo yamekuvuruga. Hiyo 500 ndio ipo. Umeweka pa. Wanaitana vikao huko nyuma, waanza kujadiliana.
Kawaida.
Leonard anatoa 500. Hapana. Daktari wa mifupa.
Uliangalia vizuri ni 500.
Huyo aache kupima watu.
Si unaona? Tulimjua ni mchoyo.
Ai.
Tulimjua ni mchoyo tu.
500 hata mimi nachoma makaa hapa.
Mumrudishie tu hiyo pesa.
Aish. Unaona? Jamani. Haya. Ama tuseme now the other way round. Umetoa 50,000 hapo. Tena wanaanza kuongea. Oh. Haya, mliweka kiwanja ya watu kujionyesha. Wacha wenye misuli tuwaone sasa. Eh?
Sisi wa 100 hata tumeogopa tutatuma.
Sasa kama ametoa 50,000 si tufunge group.
Tufunge. Hakuna haja ya tushatulipia sisi sote.
Jamani, huo ni moyo tu. Anajiringa, anajionyesha.
Mara akitoa mingi anajiringa.
Ukitoa kidogo, Na ndio maana imefikia mahali wengi hawatakagi kuwekwa kwa WhatsApp group.
Kidogo, oh, ni mchoyo. Kabisa.
Anakuambia I will just support, don't worry.
Mimi nitatoa support. Don't add me.
Usini add. Tena hataki kuadiwa tena maneno. Tafadhali. Isikuwe kwamba mtu ameendelea, amefikishwa pale, ianze kuonekana sasa kama tena ni kero.
Yeah. Kawaida unajua, ikifika wakati wa sikukuu mara mingi watu wanatoka mjini wanakuja kijijini.
Mapumziko.
Mapumziko tu, hawataki stress, hawataki zile kelele za town. Lakini vile unafika tu hivi, hauna amani. Mara kidogo kile kidogo ikifika tu lunch, mtoto wa ndugu yako, mtoto wa majirani, watoto wa nani washafika.
Na hata majirani wenyewe.
Sasa huna amani, chakula umeandaa, ushazoea town wa mnapima. Lakini kijijini si unajua, watu wasema chakula hakipimwi.
Weka chakula.
Weka chakula. Sasa kama simu ujaze sufuria full.
Haya. Kuna wakati inaweza kuwa ipo umeamua tu ukafika ukaangusha mbuzi.
Bas.
Sasa utafikiria tu ni kila siku. No privacy. Hakuna na tuseme hivi. Kuna wale hata ukikuja ukiniona mtu kama huyo amekuja, nyinyi ambao mnaenda kumtembelea, muende pia na idea za kutaka kuendelea.
Kabisa.
Sio kwenda kuomba 50 bob na 100.
50.
Mwambie nimeanzisha hapa kazi yangu ya kuchoma matofali na nauza. Na hii barabara lori inatusumbua kukuja. Sasa tulitaka tuwekeweke tutengeneze. Unaona huyo ni mtu hata akitengeneza njia anajua kiidea. Si lazima kila wakati ukienda ni kuomba.
Pesa. Omba hekima.
Omba hekima. Oh, tumeenda ametukalisha nje sana. Kumbe ako ndani ya nyumba anashindwa sasa watu. Nitawaambia nini? Ah. We.
Enyewe kijijini Kuendelea ama kufaulu maishani ni gharama.
Kijiji. Ni gharama. Kwa hiyo pamoja na kisomo chako na nini, kuwa makini sana na tunaomba tu ili tukuwe na amani, kila mtu aendelee Kila mtu aendelee kivyake, ndio sasa ile kusikuwe na shida.
Kabisa.
Asante sana kwa kutazama episode. Kindly subscribe, na lengo letu ni kuelimishana kama jamii. Sometimes it might come in a very very hard and uncomfortable way, but the aim is just to educate one another. And we agree kwamba ni upanga ukatao kuwili, inaweza kuwa inatuhusu na sisi pia, well and good.